Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi ametembelea na kukagua maendeleo ya utekelezaji wa miradi ya maji inayotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA katika halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani, ikiwemo mradi mkubwa wa Mlandizi Mboga unaotarajiwa kutoa lita za ujazo milioni 9.5 na kuhudumia watu zaidi ya 100,000 kwa siku moja.
Napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kuelekeza fedha nyingi sana na kuruhusu fedha ziweze kutumika kadiri ambavyo vyanzo vyetu vinaweza kukusanya. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, angeweza kusema hii fedha itumike kwa masuala mengine, lakini ameendelea kutoa kipaumbele kwenye swala la maji. Na hii ni ile dhamira yake njema ya kuona mwanamama anatua ndoo kichwani, wakina mama waweze kupata maji kwa umbali mfupi, ikiwezekana wakina mama wachote maji ndani ya majengo yao wanayoishi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema, kwa sababu mambo makubwa tunayaona yakiendelea kufanyika. Lakini vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri wangu Jumaa Hamidu Aweso kwa ushirikiano anaoutoa ndani ya wizara yetu ya maji. Amekuwa ni kiongozi wa kupigania kuona kabisa kwamba hili tatizo kubwa sugu la maji linakwenda kumalizika.
Waziri huyo ametembelea na kukagua miradi hiyo leo Julai 20, ambapo akiwa katika eneo la mradi ameipongeza DAWASA kwa kutenga mabilioni ya fedha kwa ajili ya wananchi na kuwataka kuongeza jitihada katika ukamilishaji wake na pia waongeze mahusiano na kamati za ulinzi za wilaya na mkoa.
Napenda kuwapongeza DAWASA, Injinia Cyprian Luhemeja, wakurugenzi wake hapa niko na Injinia Ramadhani, lakini vile vile niko na Injinia Shabani pamoja na wengine wote ambao tumeweza kuongozana kwenye hii ziara. Kila mmoja unamwona namna gani anawajibika kwenye eneo lake. Jana tumeweza kuona eneo zuri, kazi namna inavyoendelea kufanyika kupitia usimamizi wa mkurugenzi Shabani. Leo tuko na mkurugenzi Ramadhani, mambo tunayaona bado ni mazuri kabisa. Huu mradi ni mkubwa, bilioni 17 kutokana na vyanzo vya ndani. Jamani, sio mradi mdogo, ni swala la watu kupongezwa. Wameweza kujituma, wamekusanya fedha, wamekuwa wazalendo, wameirejesha kwenye mradi ambao unaenda kunufaisha wananchi wengi wa Chalinze. Naamini hata mheshimiwa mbunge sasa atakwenda kulala usingizi kidogo.
Mkurugenzi wa miradi wa DAWASA Ramadhani Mtindasi amesema mradi huo unatarajiwa kukamilika Septemba mwaka huu na kwamba umegharimu shilingi bilioni 17.5, fedha zilizotokana na makusanyo ya ndani.
Mradi huu utaenda kusafirisha lita milioni 9.3 kwa siku kwa ajili ya kuweza kusevu maeneo haya ambayo nimetangulia kuyasema. Na gharama za mradi huu ni bilioni 17.8. Hizi pesa ni pesa za ndani za DAWASA zinazotokana na makusanyo yake. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani sasa baada ya maelekezo ya serikali kupitia wizara yetu ya maji, kila mamlaka itenge sehemu ya kile kinachokipata makusanyo yake kwa ajili ya kutekeleza miradi. Sasa na DAWASA na sisi tunatekeleza maelekezo haya ya serikali kwa kutekeleza mradi mkubwa kama huu. Lakini huu ni mmoja tu ya miradi ambayo DAWASA tunatekeleza. Tuna jumla zaidi ya miradi 27 sehemu mbalimbali ambayo DAWASA inatekeleza. Huu ni mmoja wa mradi ambayo ya kimkakati sisi tunaita ambayo DAWASA inatekeleza katika eneo letu la kihuduma.
Naye mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete amesema wananchi wa eneo hilo wamesubiri muda mrefu maji, hivyo matarajio yake sasa ni kuona huduma hiyo inapatikana kwa wakati.
Furaha ya wanachalinze ni kuona sasa kile kilio chao kinakwenda mwishoni, kwa sababu ukamilikaji wa mradi huu ndio unakwenda kutatua kero ya maji ya muda mrefu ya wanachalinze. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikushukuru sana wewe kwa niaba ya serikali, lakini pia peleka salamu zetu nyingi za shukurani kwa Mheshimiwa Waziri kwa jinsi ambavyo anaendelea kutusemea, kututetea, lakini pia hasa kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameendelea kuweka au kuhakikisha pesa nyingi zinakwenda katika wizara yenu ili kuweka mambo haya ya wananchi walio wengi vizuri.